Ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tunapepesa macho kwenye habari zote za kimichezo zilizoandikwa katika kurasa zote za kimichezo ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Na ikumbukwe kuwa hivi sasa vilabu vinaendelea na kufanya sajili mbalimbali, vilabu vya Simba na Yanga, Azam pamoja na vilabu vingine vyote vya ligi kuu Tanzania bara. Lakini majianti wa Tanzania Simba Sports Club, Dar es Salaam Young Africans na Azam FC wameendelea kutambulisha wachezaji wao, bila kusahau timu mpya kabisa ligi kuu NBC Premier League Singida Big Stars nao wameendelea kufanya usajili. Na kwa kudokeza tu, siku ya leo tutapitia habari mbalimbali za kimichezo, na ila hususa zaidi tutapepesa macho katika tetesi za usajili. Simba Sports Club wamemtambulisha mchezaji mpya, wakati Azam FC wakimtambulisha moja ya memba katika benchi la ufundi. Unajua ni nani? Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho. Singida Big Stars nao wameweza kudaka saini ya mchezaji mkubwa kutoka hapa hapa ndani ya nchi ya Tanzania. Unajua ni nani? Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Bernard Morrison anasema amerejea nyumbani, akimaanisha amerejea Dar es Salaam Young Africans. Awapa maneno tayari kuwapoza machungu mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Tunajua maneno ni yapi hayo? Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti, na bila kupoteza muda, moja kwa moja tunaanza na gazeti la Mwanaspoti. Gazeti la Mwanaspoti lina habari nyingi, lakini habari kubwa zaidi inasema kuwa Zoran aleta beki mpya, amepiga Al Hilali, amchomoa Mgana Akpan naye fresh. Wakati habari nyingine ikisema kuwa Nabi Aziz Ki atatisha, ampa Gael majukumu mazito, mwenyewe afunguka. Sop Akpan kuagwa rasmi. Hii ni mechi ambayo itapigwa pale Mkwakwani kwa ajili ya kuaga wachezaji wa Coastal Union. Hapa tunamzungumzia Abdul Sop pamoja na Akpan, ambaye Akpan ametangazwa rasmi hapo jana kujiunga na Simba Sports Club, wakati Sop anakwenda kujiunga na Azam FC. Hivyo hii mechi itapigwa baina ya marafiki wa Sop dhidi ya Akpan na itakuwa mechi maalum kwa ajili ya kuaga wachezaji hao kutoka Mkwakwani. Na gazeti la Wamachinga upande wa michezo unasema kuwa kiungo fundi Mnigeria Victor Akpan atua rasmi Simba Sports Club, wakati beki wa kushoto apewa mkataba miaka miwili Dar es Salaam Young Africans. Messi atishia kuondoka PSG, na hii ni kutokana na tetesi zinazoeleza kuwa huenda Mreno Cristiano Ronaldo naye akahitajika na PSG. Hivyo basi Lionel Messi mapema kabisa amesema yeye hawezi kusalia katika kikosi hicho cha PSG ikiwa Cristiano Ronaldo atakwenda kujiunga na PSG. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo linasema kuwa Hersi aahidi umoja Dar es Salaam Young Africans. Huyu ni rais wa kwanza wa Dar es Salaam Young Africans Engineer Hersi Said, ambaye amepita kwa katiba na kisheria kabisa kuiongoza klabu hiyo baada tu ya kufanya mabadiliko. Akpan alamba miaka miwili Simba Sports Club. Jeshi Stars uhamiaji hatarini kushushwa daraja. Na gazeti la The Sport habari kubwa inasema kuwa yametimia, na habari picha ikimuonesha winga mpya wa Chelsea Raheem Sterling ambaye amenunuliwa kutokea Manchester City. Na gazeti la za Sport ukurasa wa mbele kabisa inasema kuwa Simba ijayo usipime, yamtambulisha kiungo Mnigeria, na habari picha ikimuonesha Mnigeria Victor Akpan akiwa pamoja na kocha mpya wa Simba Sports Club. LC Yanga itatishia Afrika. Sterling rasmi Chelsea. Cameroon Tunisia zatinga robo fainali wa AFCON. Na gazeti jingine ni Zanzibar Leo. Zanzibar Leo upande wa michezo nasema kuwa Kocha taifa vijana aanza kusaka vipaji. UADFA yakabidhi zawadi mabingwa mjini. Mamia wamzika msanii Bihindu. Ikumbukwe kuwa huyu ni mmoja ya wanachama wakongwe kabisa wa Simba Sports Club. Na gazeti la Sauti ya Mara habari, katika upande wa michezo habari kubwa inasema kuwa wajue makocha wasiokamatika leo kwa utajiri mkubwa duniani. Na inatoa orodha nzima ya makocha matajiri dunia nzima, wakati habari picha ikionyesha baadhi ya makocha. Tunamuona Pep Guardiola, tunamuona Diego Simeone, tunamuona Antonio Conte. Hawa ni baadhi tu ya orodha ya makocha ambao hawakamatiki kwa mshahara duniani. Na gazeti la Raia Mwema upande wa mbele kabisa linasema kuwa Simba Yanga za vimbiana majembe mapya, na habari picha ikimuonesha Big Limana upande wa Dar es Salaam Young Africans na upande wa Simba Sports Club wakimuonesha Victor Akpan. Kwa ukubwa wa habari hiyo tafadhali inapatikana ukurasa wa 19. Zambia ya Ichabanga Togo 4-1. Aziz Ki sasa kutambulishwa Dar es Salaam Young Africans leo. Na kwa taarifa za ndani kabisa inasema kuwa huenda hii leo Aziz Ki akatua nchini na tayari kutambulishwa na Dar es Salaam Young Africans. Raheem Sterling anaswa Chelsea, habari inapatikana ukurasa wa 19. Cameroon yatinga robo fainali WAFCON, habari inapatikana ukurasa wa 10 mpaka ukurasa wa 11. Na gazeti la Champion habari kubwa inasema kuwa baada ya kiungo wa Newcastle kutua Yanga mpya tishio Afrika, yawa gumzo kila kona, makocha wachambuzi wakubali mziki, Simba yamkingia kifua Kyombo. Huu ni usajili ambao uliweza kufanywa na Simba Sports Club hapo juzi kumtambulisha mchezaji mzawa Habibu Kyombo akitokea Mbeya Kwanza, lakini utambulisho wake umekuwa na maneno mengi sana, wengine wakisema kuwa huenda Simba hawapo serious katika upande wa usajili, kwani inakwenda katika mashindano ya kimataifa na wanawatambulisha wachezaji wa kawaida sana. Kulikuwa na maneno mengi, lakini kila mtu aliongea lake na kwa wakati wake. Kauli ya mwisho ilitolewa na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ally kupitia vyombo vya habari aliweza kusema kuwa Simba Sports Club sajili zake inafanya kiumakini zaidi, hivyo basi wana Simba waweze kutulia. Na habari nyingine inasema kuwa Star Nigeria rasmi atambulishwa Simba Sports Club. Kiungo Newcastle nimekuja Yanga kupiga kazi, amtaja Aziz Ki avutiwa na mipango ya kimataifa ya Dar es Salaam Young Africans. Kisa CAF mabosi Yanga wavunja likizo. Pogba akataa kusaini jezi ya Manchester United. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, hizo ni baadhi ya habari zinazopatikana katika magazeti mbalimbali ya michezo, na kama bado hujasubscribe chaneli yetu, tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Niseme asante na nikutakie asubuhi njema.